Mjomba.
Shikamoo mjomba.
Ah, marahaba zako.
Safi vipi?
Ah, nimekuja kukusalimia mjomba.
Ah, kwema lakini utokako kila kitu kiko sawa.
Ah, kwema. Ah, salama. Eh, mjomba.
Ah, sawa, sisi tupo na tunamshukuru Mungu. Mwezi umekuwa na neema, mwezi umekuwa na baraka, vimvua mvua vinanyesha, watu hawana magonjwa, afya iko vizuri hapa na pale. Basi tunasema Mungu ashukuriwe.
Yeah.
Eh, vipi tena bwana mabegi?
Ah, nimeona nije kutembea kidogo kwa mjomba, nipumzike kidogo.
Eh,
Basi angalau hata mwezi huu kidogo upite. Tarudi nyumbani mjomba.
sijakuelewa yani utembee kwa mjomba, yani umekuja na mabegi yani ndio umekuja kutembea.
Eh, kuna shida kwani mjomba?
Ah, shida ipo.
Eh.
Shida ipo mjomba, hapa mjini bwana. Hapa mjini kwanza tungekuwa na taarifa ya ujio wako ili nione namna nzuri ya kupanga bajeti kwamba mjomba atakuwepo hapa kwa siku kadhaa. Umekuja tu umevamia bila taarifa yoyote, alafu ulivyokuja umekuja na mabegi, na hata nikikuangalia sioni muogo, sioni kiazi, sioni maharage, sioni mchele, na maana umekuja wewe kama wewe. Sasa lazima tujue kweli mjomba, mi siwezi kukuficha, lazima nikwambie ukweli.
Ah, mjomba, vilimo kule sasa hivi havikubali. Vilimo?
Eh,
Ah, kilimo kimekataa. Kwa mfano miogo hii.
eh,
Pale kule bondeni kule kote kule tunapolimaga tunapata ile miogo mitamu, miogo sukari kule kote.
eh, eh,
Yaani kule kote kumeungua, kumepaa.
eh, eh, eh,
Umenielewa sijui. Ukisema labda yale mafenesi, umeona manake mafenesi kidogo ndio alikuwa taa siku hizi za kawaida.
eh, mm,
Unakuta tu kipindi cha jua, mvua, mafenesi yapo.
mm.
Unatungua, unakata, mnakula, hata siku inapita. Pia ile mifenesi yote imekakamaa. Kwa hiyo sio kwamba kuna kitu chochote sijabeba mjomba, huko hali mbaya kweli kweli.
Ah, basi na mjini hali mbaya kweli kweli mjomba, mjini hali mbaya kweli kweli, yaani mjini hali ya mjini imezidi mjomba. Mjini hali mbaya kwa sababu mjini jua linawaka asubuhi, jua linawaka mchana, jua linawaka jioni, jua linawaka usiku, jua linawaka mifukoni.
Nionyeshe chumba cha kuhifadhi basi mizigo.
Chumba hamna mjomba, yaani hapa ndo tulikuwa tunazungumza namna nzuri, ikiwezekana wewe ugeuke. Yaani hapa chumba hamna mjomba. Mm. Maana hapa nikisema nifanye masiala mjomba, naenda kuumia mimi kweli kabisa mjomba, hali mbaya mjini. Yaani ungenipa taarifa afu mimi ningekwambia mjomba, bwana njoo sikukuu ya Idi, mjomba njoo Pasaka, mjomba njoo siku fulani. Wewe huwezi tu ukatoka kijijini tu ukasema unaamua moja kwa moja tu unakuja kukaa afu mwezi mzima. Mjomba, hapa mjini bwana, hapa maji unanunua, umeme unanunua, chakula unanunua, kuna muda hadi hewa unainunua. Fanya masiala bwana, afu mtu unakuja tu tunasema unataka ukae mwezi mzima mjomba, hapa uongo bwana.
Mjomba, leo mimi unaniunganisha na bei ya chakula, bei ya vinywaji, bei ya maji.
Lazima mjomba, kwa sababu ndo maisha yalikotupeleka huko. Maisha ndo yalitupeleka huko kabisa mjomba. Na mtu
Basi nitakaa wiki tatu.
yaani, umesikia mjomba, labda nisikuongopee mimi, nikwambie ukweli.
Tatu.
Wewe hapa hata kusema utakaa siku mbili uongo. Na kusema nikuache tu ulale leo kesho, hapana. Yaani mimi niko lazima nikulipie gesti, lakini ukweli kabisa hapa sasa hivi nina system ya maisha mjomba. Mimi nimeteseka mjomba, mimi nimehangaika na kipindi ambacho nafanya reform, kipindi ambacho mimi napambana kuhakikisha sasa hapa mambo yanaenda kukaa sawa, hakuna mtu yoyote alifanya kitu chochote. Sasa mimi siwezi kurudia kule, najua hilo, ndio maana mamangu muone hapa.
Mjomba ni mama lakini.
Mbona mama yuko kijijini, yeye kavumilia vitu vinavyokauka, anamtumia 2000 3000 anapokea. Wewe kwa nini hujavumilia afu wewe wa kiume?
Ah, mapenzi.
Maana tunakuelekea hapana, hapana bwana.
Mapenzi, mapenzi.
Hapana mjomba. Yaani hapa tunakuelekeza tutakuja kuvunjiana heshima, tutakuja kutoa na maneno mabaya. Mama tu namtumia hela na bado yupo kijijini. Hajaniambia hata mara moja, mwanangu nataka kuja kula sikukuu.
Kwa sababu unamtumia hela.
Mwanangu sawa, ambacho wewe kwani mnakaa nyumba tofauti, si mnakaa nyumba moja ile ile? Yaani umepataje hela ya kufanya nauli kuja huku kimya kimya ukakosa nauli ya kula bwana? Acheni bwana. Mjomba bwana, hapo ukae.
Eh?
Hapo ukae mjomba. Mimi ndo maana nikakwambia sisi wazima kabisa, tunamshukuru Mungu, maisha yanaenda vizuri, hakuna mtu mgonjwa, afya zetu ziko tele, lakini kusema la swala wewe ukae hapa mjomba, uongo.
Lakini yule mwanao mdogo anaendeleaje yule?
Ah, yule yuko vizuri, yuko vizuri. Yule bwana mdogo yuko vizuri na nimempenda yule, amelisi akili za baba, yule genius. Shule anafanya vizuri kabisa, lakini yeye hayupo hapa.
Eh.
Boarding. Yaani kuna system ya maisha, sio nimejipanga, system ya maisha ambayo inatakiwa ituongoze hivi.
Ah, mjomba umejipanga. Mjomba.
Yaani tukisema tuishiishi hivi hivi kama vinguruwe au tuishiishi tu kwa kudadadada na kwa sio sawa.
Dogo anakaa shule.
Yule wote wawili wako boarding, wote wawili.
Yaani hapa niko mimi na mke wangu tu, na yeye ameenda kazini, mimi hapa nipo nangojea mida fulani ifike niende kazini. Sasa hapa kusema labda
Na yule nani yule ananyoa nyoa hivi hapa.
Kevo hayupo, Kevo hayupo. Kevo sasa hivi yuko Songea, ana mradi wake wa kuchana mbao. Yaani hapa ishoti mimi nilifanya reform, si nimekwambia nimefanya reform, yaani nimetimua wote. Mimi hapa wote nimetimua wote, na sio nimetimua nimefukuza. Kila mtu nimemtafutia namna ya kusema yeye awe mtu fulani, kwa sababu hivi tukikaa tunakuwa tegemezi na kuwa mbaya. Kwa Kevo yuko Songea na mradi wake wa kuchana mbao, na sasa hivi nasikia ana makao makubwa makubwa, jambo jema hilo. Kwa hapa niko mimi na mke wangu tu.
Sasa mjomba, pamoja na hayo, unajua mimi nyumbani kule nimetoka saa 10 usiku.
Mjomba. Ndio.
Umeelewa?
Mimi nikutafutie gesti ukatulize kichwa chako. Hapo hapo utapata na chakula. Alafu utaangalia, utachukua gari ya jioni, utachukua gari ya usiku, utachukua gari ya alfajiri. Pakulala pasikupe shida. Mimi nitakulipia gesti. Kuna gesti nzuri tu 15,000 mimi nakulipia hiyo.
Sasa mjomba, ile genda ibwele inaondoa heshima.
Mm.
Yaani nimekuja na mizigo hii, nimetoka nyumbani saa 10.
Mm.
Hii mizigo nimefunga wiki. Inakaribia siku 9 10. Naifunga naiandaa na kuja hapa. Sasa saa hizi kweli mjomba wananiona tena nimerudi tena.
Mm.
Sasa naona mimi nitaingiwa akili yangu kama vile nimeingiwa na mafuta taa kwenye ubongo.
Hii inawezekana kwa sababu ungetoa taarifa. Yaani swala la mafuta taa hiyo ni wao tu watakavyokuona.
Sasa mjomba, mimi ningekupa taarifa wapi?
Yaani kwani mimi mama nawasiliana naye wapi?
Umemnunulia simu mama.
Sasa ungetumia simu hiyo hiyo. Yaani ungetumia simu hiyo hiyo, bwana mjomba anakuja siku fulani.
Sasa mimi nikasema sio wa kiume. Nikasema sio wa kiume.
Wa kiume sio hivyo kwenye utaratibu wa maisha.
Huyo shangazi yako huko nitaenda nitamwambia nini? Maanake nishamwahidi mimi naenda kwa mjomba wangu, umeona?
Mm.
Mbegu za kulipea tutapata.
Ehe. Sasa hapo umeona kitu ulichokiongea na mimi nakuelewa. We nenda, niache leo, kesho Jumamosi na kutumia hizo mbegu na kutumia kutaka hela ya kibarua. Yaani mimi kuna kama 400,000 hapa naipata yote, mimi nakutumia wewe. Yote ufanye unavyojua.
Sasa basi mjomba, ngoja tu ningoja hata hizo hela nikiondoka inaonekana ngala nikirudi na mifuko mitupu.
Hata hapa yenyewe nafikiri kwa tunakuacha mjinga mjinga. Hapa nakupa nauli, nakupa na hela kutumia njiani. Sikuachi hivi mzembe mzembe. Mjomba, sasa hapo tungeenda.
Sasa ngoja basi mjomba. Hamna maji ya moto.
Hamna maji ya moto wala baridi. Umeme huku si nimekwambia unalipia, twende tu mjomba. Twende. Twende mjomba. Yaani hapa bwana mjini huku. Mjini vitu vingi mjomba. Wewe ukipata wasaa muda mwingine unatakiwa tu